Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, mission ni nyingi kwelikweli mitandaoni huku jamani. Story ni nyingi kwelikweli. Kila kukicha mambo yanazidi kuibuka mapya. Kuna hii video bwana ya Alikiba pamoja na Baby Sherry, mrembo ambaye watu wanamuita, Juma Lokole anamuita mtu wa shisha. Video Vixen huyo na Alikiba ndo mtu ambaye yuko naye katika mahusiano kwa sasa hivi, kwa hizi video ambazo zinaonekana. Lakini pia wanasema kama kusoma hujui hata picha uoni, manake hapo hakuna cha kusema oh, hawa ni watu ambao sijui wapo kazini wanafanya sijui kazi mara sijui marafiki. No, ni mtu na mpenzi wake, au sio? Sasa kuna hiyo video bwana, Baby Sherry alikuwa na birthday, alikuwa anatimiza miaka kadhaa, na huyu mrembo bwana katika birthday yake akasurpriseiwa na Alikiba. Kwa kunavyoonekana ni kwamba Alikiba ndo amegharamia hii issue yote ya yacht party, kwa sababu party yake ameifanyia kwenye mayachi baharini huko. Na yes, kama ambavyo inaonekana kwenye video, ni watu ambao wako in love, wako katika mahusiano, wako katika mapenzi, mahaba mazito. Watu wanamtaja sana Amina Rikesh. Wanasema kwamba Amina bwana ndo maana aliamua kuachia ngazi kwa sababu Alikiba inavyoonekana ni kwamba jamaa sasa hivi watu wanasema anatumia sijui kilevi gani kwa sababu amechachuka kweli kweli. Unaona bwana, watu wanasema amechachuka, amechachuka kweli kweli. Kwa hiyo wanasema ndo maana Bi Amina aliachia ngazi na ndo maana Bi Amina mpaka leo bado anataka talaka. Lakini ndo hivyo, Alikiba kuandika talaka ndo kitu hataki. Naona huyu hapa tu akaja akasema kwamba nyie wasanii wetu bwana siku hizi wamechachuka kweli kweli. Anasema kwamba ila hii ya kudate na huyu binti anasema ni muda sana tokea kipindi kile cha Uvido Vixen. Anasema ndo maana Bi Amina aliachia ngazi. Of course. Kuna ile video ambayo Alikiba alifanyiaga Zanzibar. Video gani ile? Wanacheza sana mle. Nimesahau wimbo gani ulikuwa, lakini huyu mdada ndo alikuwa mle na alikuwa anakatika kweli kweli, na kuanzia pale ndo zikatokaga hizo skendo kwamba bwana wako katika mahusiano, wako katika mahusiano, lakini sasa hivi ndo hivyo ameamua kuweka penzi lao hadharani. Nifa ndo hivyo, sasa hivi hayupo tena na Alikiba, yuko na maisha yake, na Alikiba ndo hivyo yuko na binti mwingine. Akaja akasema sasa kwa nini uoe na wewe wajijua kabisa kwamba ni mtu ambaye unapenda watoto. Anasema kwamba ni kuharibia tu watoto wa watu maisha jamani. Una wanawake chungu mzima, wajua maana ya ndoa kweli kama kijana wa Kiislamu. Anasema it's not okay. Unarudi tafuta utalipata baba. So huyu hapa anasema kwamba Alikiba kama alijua yeye ni mtoto wa ni mtu wa totos, ilikuwa vipi akaoa? Kwa sababu haiwezekani mtu uoe alafu bado ukawa ndo hivyo watoto wengi. Huyu akaja akasema pia kwamba kabisa, yani kwa sababu kwamba anamdhalilisha sana mkewe too much. Huyu akaja akasema sana sana tu kwa sababu kwamba alikuwa video vixen kwenye wimbo gani jamani, hebu tuambieni. Huyu akaja, yeah of course, huyu hapa ameitaja, anasema kwamba wimbo unaitwa So Hot. Unaona bwana, anasema kwamba ana mauno kayatupa mle hatari. Huyu akaja akasema asante, ngoja niende nikaiangalia. Huyu akaja akasema kwamba mwacheni ale raha bwana. Kazi ipo kwa Amina leo. Anasema kwamba na dada yetu wa Mwananyamala A ambaye ni nadhani dada yetu wa Mwananyamala A labda ni Nifa, I don't know. Huyu akaja akasema kwamba top Ilala Dar es Salaam njoo DM. Huyu akaja akasema kwamba sasa kama Amina waliachana na Kiba, mbona bado anajiita Amina Kiba? Huyu akaja akasema ila wewe mke wa tatu, kwamba ila wewe mke wa tatu kwa mumeo, wewe unayapenda maisha ya watu. Sijui maana gani. Huyu akaja akasema kwamba jamani Amina, sijui upo online sasa hivi, shoga yangu ujionee haya mambo ambayo yanaendelea. Watu wanaulizia Amina kama yupo online ili aweze kujionea vitu vinavyoendelea kati ya Alikiba pamoja na Baby Shelly. Huyu akaja akasema penzi limenoga jamani, naona na party kwenye maboti wamefanyiana. Kiba bwana, sijui siku hizi anatumia kinywaji gani, hapoi wala haboi. Yakaja akasema sasa mbona jamani alioa na kumbe hajamaliza kufanya uasherati. Yaani siku hizi bwana Waweza olewa baada ya mwaka wajikuta single mother. Huyu akaja akasema kwamba yani ni shida tupu, hawajielewi kabisa. Kwa sababu kwamba aliyekwambia mwanaume anatuliaga kufanya uasherati ni nani? Anasema kama hivyo makahaba wasingekuwepo, wasingekuwa pia wanaongezeka. Wewe ukiolewa shukuru Mungu umesitirika. Ila wanaume waga hawaachagi, wanataka kwamba waga hawajuagi wanataka nini mpaka leo. Kwa sababu kwamba anasema kwamba ashukuru anasema eti ushukuru umestiriwa. Anasema kweli kuna tofauti kati ya Kenyan woman na Tanzanian woman. Kwa sababu kwamba kabisa ndugu yangu, wengine huku tumepewa mimba, wanaume wanaenda kuoa huko kwingine. Yani kiufupi tumeachwa single parents. Tumeachwa single pregnant. Akaja akasema yani ni shida tu watu nyumbani kwa kufosi watu waolewe, alafu ndoa ndo hizi jamani du. Yakaja akasema Kenyan wana nini? Wivu tu ndo unawasumbua na unakuta kuwa na kutaka kuwa juu ya wanaume zao. Nina miaka kwamba ninao watano wa mfano wameolewa Tanzania na wamesharudi makwao Kenya. Wivu tu na kupenda kugandana muda wote. Huyo akaja akasema kwamba huyu mtoto anakatikaga balaa. Nakumbuka mwanzo nilimjua kisa miuno yake katika anasema kwamba anakatika kweli kweli, anasema na impact huyo. Mwingine pia akaja akasema kwamba twanga pepeta twanga pepeta. Huyo akaja akasema kwamba Lord, dear Lord, bring back our Kiba. Wanamuomba Alikiba yule wa zamani, kwa sababu kwamba huyu ndo Alikiba sasa. Kama wewe ndo unamjua leo ulichelewa kumjua, kwa sababu kwamba upande pinzani anasema kwamba una comment kwa kila comment. Huyu akaja akasema ex wa Kiba muda huu anavo chungulia page ya yakaja akasema huyo ndo tabia yake toka zamani, sema huwaga anajifanya kujificha ficha. So yeah, weka comment yako hapo chini na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.